Na mtazamaji wa Faida Online TV, baadhi ya wakulima wa zao la korosho katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara wamekosa pembejeo za zao hilo, hali ambayo imepelekea waheshimiwa madiwani kulizungumza kwa undani katika baraza la madiwani ambalo limefanyika hapa katika viunga vya shule sekondari Mustafa Sabodo mkoani Mtwara. Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Harun William kutoka Faida Online TV. Baki nasi.
Tuonyeshe malalamiko yetu kwa mamlaka, ima hata kwa taarifa, tukiwaambia namna ya tulivyokwenda kufeli. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili jambo tusizungumzie kwa mtazamo wa kirahisi rahisi, watu wetu wamefeli. Asilimia kubwa ya wananchi wetu hawana pembejeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, imefikia kiwango hatua hizi za uandikishaji, waliopata mafunzo hawakuweza kuzungumza na wananchi. Tunasema siku zote hakuna maana ya kwamba Mheshimiwa Madiwani kila jambo tunahitaji posho. Jamani, kwenye mikutano sisi ndio tunaoweza kuwaambia wananchi vizuri zaidi wakatuelewa kuliko mnavyodhani. Kama mpango huu wa uandikishaji tungeambiwa tu, Mheshimiwa Madiwani, nendeni mkawaambie kwenye mikutano yenu Mheshimiwa wananchi wenu kwamba uandikishaji wa wenye mashamba kwa ajili ya pembejeo unaanza, na ya kuzingatia katika uandikishaji huo ni haya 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 yasingetokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wakulima wametoa taarifa za uongo kwa sababu kuna watu wasio na nia njema walitoa taarifa zisizo sahihi kwamba wakati mnakwenda kuandikisha, mkitoa idadi kamili ya hekari za mashamba yenu, mkitoa idadi kamili ya mikorosho mlionayo, serikali ina mpango wa kukata kodi kwa wakulima. Na ndio maana imefikia kiwango wakulima ana mikorosho 300 ameandika 30. Kwa kujua anakwepa kodi, kumbe anakwepa dawa.
Kwa sababu hii taarifa ilikuja kama ghafla na ikafanywa kwa muda mfupi, lakini hata ilipotokea nyongeza ya muda bado kukawa changamoto ya wale watumishi waliotumwa kusambaa kwenye maeneo kwa ajili ya kusambaza nani kwenda kuhakiki yale mashamba. Kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kuna wananchi wako kwenye halmashauri hii wamekosa kunufaika na hii ruzuku ya pembejeo kwenye eneo letu. Sasa ni shauri kwenye halmashauri yetu, mambo kama haya yanapotokea, basi tujitahidi, kwa sababu watu wetu wengi wanajikita kwenye kilimo. Kwa hiyo tujitahidi basi kuhakikisha kila mtu kwa nafasi yake, kwa maana ya diwani apate taarifa kwa wakati, wenye viti wa vijiji wapate taarifa kwa wakati, wenye viti wa vitongoji wapate taarifa kwa wakati, ili jamii ifikiwe kirahisi na watu waweze kunufaika na mambo haya yanapojitokeza. Lakini la pili, niombe zoezi la uandikishaji wenzetu watu wa kilimo basi liwe endelevu. Ni bora tukaandikisha kama halmashauri tukaweka kwenye data ikawa pending, pale tutakapohitajika na watu wa wizara, basi inakuwa ni rahisi na release, wanazipokea zile taarifa kuliko tukaendelea kukimbizana huku na kule, hasa kuzingatia hali na uhalisia wa wananchi wetu wa halmashauri ya Mtwara.
Swala la wananchi ambao wamekosa pembejeo kwa sababu ya namba linaendelea kurekebishwa. Yaani wanatoa taarifa kwa watendaji walioko eneo husika, zile taarifa zao zinapelekwa bodi ya korosho, bodi ya korosho wanaingiza kwenye mfumo na wale wananchi husika wanapata pembejeo. Kiasi cha pembejeo au walivyopokea kama inaonekana ni kidogo kutokana na mgao ulivyo, manake kama eneo husika linaonyesha kwamba uzalishaji ulikuwa ni mdogo, pembejeo itakayopata nayo itakuwa ni kidogo. Lakini kama tulivyosema kwamba swala kubwa ni wananchi kutokutoa taarifa sahihi. Sasa tuwaombe waheshimiwa madiwani, mko hapa na mnakuwa na vikao vya kamati za maendeleo za kata ambapo mnashirikisha watendaji wote wa vijiji na wenye viti. Hili swala ni endelevu kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya uchumi. Waendelee kujiandikisha na kutoa taarifa zao zilizo sahihi kuhusu ukubwa wa mashamba, idadi ya mikorosho, lakini vile vile waingize waweze kupata kusajiliwa kupata namba zile ambazo ni za kugaia pembejeo.
Na uandikishaji ule wa kwenye daftari, nimekwenda mara tatu CBT, wakaniambia wale wote ambao hawakuandikishwa kwa mifumo ile yote iliyopita, ule wa kupiga picha na wa kwenye kitabu, uandikishaji umesitishwa. Wanajadili wale tu walioandikishwa. Maana yake kusitisha uandikishaji, Kwa mwezi huu maana yake hakuna uandikishaji tena kwa wakulima waliokosekana. Sasa tunapoambiwa tuendelee kuandikisha ili waingizwe kwenye mfumo wa mwaka huu au mwakani, ndio hapo kidogo pana ukakasi.
Mimi nilikuwa mmojawapo ambaye niliandikisha, lakini namba yangu haikutoka kwenye kupata pembejeo. Lakini tulipofanya marekebisho, nadhani na wiki kama moja na nusu nipata pembejeo, na wengine ambao ilikuwa namba zao hazikusoma wakasema waandikishe tena upya namba, watuletee wale wote wasiosoma namba, wale wapeleke namba CBT kama walivyokaniagiza mimi. Wale wanaendelea kupata pembejeo, lakini sio uandikishaji wa maana ya mikorosho, uandikishaji wa maana ya namba zile ambazo hazikusoma.
Kutoka kwenye baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, siku ya leo sisi hatuna la ziada. Naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Haruni William kutoka Faida Online TV. Asante na kwaheri.